Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Microsoft Excel, na huko nyuma tumeweza kuongelea aina mbili za data unazoweza kuingiza ndani ya document ya Excel, lakini pia zipo na nyingine hizo aina za data, na leo tutakwenda kujifunza hii aina nyingine ya data ambayo utakuwa ukifanya nayo kazi ndani ya Excel spreadsheet ambazo utakuwa unaandaa. Tuliweza kuongelea kuhusu alpha character ambazo ni hizi label zetu unazoziona. Nadhani tuliweza kujifunza katika video zilizopita, lakini pia tukaweza kuangalia kuhusiana na numeric character, tukaweza kuingiza nambari ndani ya dokumenti zetu katika Microsoft Excel. Sasa aina nyingine ya data ambayo tutakwenda kufanya nayo kazi ni dates, ama tunasema tarehe kwa Kiswahili. So tuliweza kuzungumzia kidogo kuhusiana na hii dates. Kama unavyoona hapa tuliweza kuandika January, February, March. So video hii ya leo tutaingia ndani kidogo, japo hatutazama sana, lakini tutapata kujifunza mengi kuhusiana na tarehe katika Excel. Sasa unapoangalia hapa tupo na miezi ambayo inakwenda kujenga ile date, tarehe, lakini bado sio complete date. Manake ukiwa na mwezi tu hujapata tarehe iliyokamilika. Ili tarehe tuseme imekamilika, basi iwepo na siku, iwepo na mwezi, iwepo na mwaka. Lakini hapa tunaona tupo na mwezi tu, January, February, March, ambao tuliweza kuingiza katika video iliyopita, na zimekaa hapa kama ni maandishi, kwa sababu ukiangalia maandishi siku zote katika Microsoft Excel huwa yanaanza pembeni katika kuta ya kushoto, na ukiangalia na tarehe vile vile imekaa upande wa kushoto. Sasa tutakwenda kuona jinsi gani ya kuweza kuweka complete date katika hivi vyumba vyetu ambavyo vitakuwa vinawakilisha tarehe. Na tunapozungumzia issue ya tarehe inaweza kuwa katika format tofauti tofauti. Nadhani sote tunaelewa kitu hiko. Inaweza kuwa format ya kuanza kwa mwezi kisha ikafuata tarehe alafu mwezi, au inaweza kuanza mwaka ikafuata mwezi tarehe. Kuna format nyingi ambazo zinatumika, na muda mwingine hizi format zinatofautiana kulingana na sehemu moja na nyingine. So tutaenda kuona pia jinsi gani ya kuweza kubadilisha format ambazo tunahitaji kuweza kuzitumia katika kudisplay tarehe ndani ya spreadsheet zetu kwenye Microsoft Excel. So moja kwa moja acha tuweze kuona namna gani ambavyo tunaweza kucheza na hizi date. Sasa kwa mfano unahitaji kudisplay hapa katika hii mwezi January iwe na mwaka wa huo mwezi. Kwa hiyo hapa ni kuja tu na kudouble click ndani ya hiki kiumba, na hapo hapo utaona kasa yako inaonekana ndani ya hii January, na hapo unaweza kuclick dash ama tunasema minus na ukaweka mwaka ambao unahitaji hiyo tarehe ichukue. So mfano mimi 2024. Okay, tumeweka full mwaka wetu. So nikiclick enter hapa, umeona sasa hivi inavyoonekana January dash 24, na sisi tumeweka 2024, lakini hapa imechukuliwa ile 24 ya mwisho. Nataka uzingatie vitu hivyo. Ni format ambayo pia inatumika ndani ya Microsoft Excel kuweza kudisplay tarehe. Kunakuwa na mwezi na mwaka. So pia ukija katika February mfano, double click then weka dash, weka huo mwaka ambao unahitaji kuweza kuchukua. So 2024, click enter kama unavyoona. Na sasa hivi kama umenotice, mwanzoni tulikuwa hii miezi yetu January, February ilikuwa imeanza kushoto katika kuta hii ya mwanzoni kama maandishi yanavyoanza, kama hii ya March unavyoiona. Lakini sasa hivi tulivyoweka na mwaka imekuja kukaa upande wa kulia, kwa sababu Excel sasa hivi inachukulia hii ni kama nambari, haichukulii kama maandishi tu. Mfano nikidouble click tena sasa hivi hapa katika hizi ambazo tayari nimeweka na mwaka, utaona tarehe nzima hii hapa, tarehe mosi mwezi wa kwanza 2024. Na hii huwa inaanza na mwezi mwanzoni, alafu inafuata tarehe, alafu mwaka. Okay, so nikidouble click hapo naona pia mwezi wa pili tarehe mosi 2024. Umeona hiyo format ilivyo sasa hivi inatambulikana kama ni dates, nambari. So vile vile kwa March nayo una uwezo wa kuedit, ukaja uka double click, ukaweka dash, ukaweka 2024 na ikachukua ile 2024. Sasa hii ni format mojawapo ambayo inatumika, na ukiweka kasa yako ukiclick katika hii cell moja kwa moja katika sehemu hii ya formula bar, unaona hapa ina display hiyo tarehe ambayo inapatikana hapo katika hiyo cell, na kama hivi ambavyo unaona. So unaweza kuona hapa tarehe ambayo hiyo cell zimekusanya kama hivi katika formula bar. Sasa let's say wewe unahitaji kuweza kudisplay mfano tarehe fulani, mwezi fulani na mwaka fulani, na unahitaji vyote hivyo vionekane katika hii cell yako, isiwe kama hivi tu ianze Jan alafu 24. Sasa hapa sisi let's say mtu hawezi kutambua pengine hii 24 ni 2024 ni 3024. You never know, mtu kaja kaangalia hii video mwaka 3024, sio? Kumbe sisi hapa tulitengeneza kwa kutumia 2024. Yeye kaangalia 3024 huko mbeleni huko, sote tushakufa muda huo. Nadhani unapata hiyo concept yangu. Sasa ni vizuri kuweza kuweka 2024 ikaonekana kabisa hapa. Hapo sasa inakuja issue ya kuchagua format nyingine ya kuweka katika hizi cells za date zako katika Microsoft Excel spreadsheet. So kwa mfano utakuja katika cell yako, utakapo select cell yako kama hivi, ukija katika home tab katika group hii ya namba utaona hapa kunasomeka custom. Okay? Na hii ipo tofauti na hizi nyingine, mfano nambari hizi. Ukiklik nambari hapa inasomeka general, lakini tarehe inasomeka custom. So let's say tunahitaji kubadilisha hii format. So utakuja hapa katika hii custom, kumbuka ni tab ya home, utakuja utaklik katika hii triangle elekea chini hivi, itafunguka kama hivi, na hapo unaona kuna format tofauti tofauti, kuna za muda time, kuna long date, umeona kuna short date, kuna percentage, kuna fraction, kuna scientific, kuna text. Zote hizi zitapitia pitia katika Microsoft Excel tutorial ambazo nakuwa naziandaa na kuzituma katika YouTube channel yangu. So endelea kufuatilia, subscribe kama bado hujasubscribe ili usiweze kupitwa na mwendelezo wa kuweza kujifunza Microsoft Excel. So achana na hizi unazoziona hapa, mfano short date, ukiklik hii short date maana yake unapata kama hii ambayo ipo kwa sasa, hii ni short date. Lakini utakapo click long date itabadilika, itakuja hii long kama unayoiona hapa. Mfano nikiklik long date umeona ilivyokuja. So control Z kurudi, sihitaji mimi kuweza kutumia hizi, nataka nikufahamishe jinsi ya kucustom kutengeneza format ile ambayo wewe unahitaji. So njoo tena click hapa, njoo chini kabisa huku kumeandikwa more number formats. Okay? So uta click hapa na itakuja hii box unayoiona hapa, na hii box hapa mkiangalia huku pembeni zinakuja hizi general numbers, currency, accounting, date. Kama umegundua hizi ni zile category ambazo unaziona hapo utakapo click zile zinazokuja. Alafu hapa chini lakini kuna custom. Hii custom inakuwezesha wewe kuweka format ya kwako mwenyewe ambayo unahitaji, lakini pia hapa zipo ambazo unaweza kuzitumia. Kwa mfano unaona sasa hivi iko hii mwezi na mwaka, lakini ukiangalia kuna M3 ikimaanisha itoke mwezi na kisha itoke na mwaka, ambazo kuna herufi mbili ya Y ambayo ni zile nambari za mwisho zitakazochukuliwa katika mwaka. Kuna hapa kuna saa, kuna format nyingi hapa ambazo zipo unaweza kuzitumia. Lakini kama unahitaji kutengeneza format yako mwenyewe, ambacho ndo kitu tunachotaka kufanya sisi, utakuja hapa, okay? Unaweza ukafuta hii, ukaselect, ukafuta, ukaandika format yako mwenyewe unayotaka. Lakini kabla ya kuweza kukufahamisha jinsi ya kutengeneza format hapo, acha nikuoneshe hizi category nyingine. Ukiangalia hapa category hii ya date ipo. Ukikliki hapo unaletewa aina za date ambazo unaweza kufanya nazo kazi. Unaona zipo tofauti tofauti, zile ambazo uliwahi kuzitumia utaziona hapa zina alama ya nyota, kwa muda huo utaziona zina display. So zipo nyingi, na hapa sample anakuonyesha itakavyokwenda kuonekana katika cell yako. So kuna hii, kuna hii, unaweza kuangalia ile ambayo kwako wewe unahisi ita display vizuri katika Excel spreadsheet yako, na utaweza kuchagua hiyo ambayo unahitaji. Unaona huku unaona sample ambayo una select hapa ndani. So unaweza kuchagua hizi ambazo zipo hapa, lakini pia hapa kuna location, nimekwambia inatofautiana kulingana na sehemu ambapo upo. Sisi Tanzania masaa yetu na ile format yetu tunatumia katika kudisplay date ni tofauti na nchi nyingine. Kwa hiyo hapo unaweza kuclick zikashuka hizi ukachagua nchi ile ambayo unahitaji kutumia format zake na ukaweza kuziona hapa format zinazotumika. Lakini sisi wacha tuache hii United States, okay?
Kwa leo nimekwambia hatutoingia in deep sana, tutafahamishana tu ili tuweze kuelewa date ni nini. Huko mbeleni vitu ambavyo hatujavizungumzia leo tutakuwa tukivizungumzia kimoja kwenda kingine. So ningekuomba uendelee kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo haya ya Microsoft Excel. So umeona hapa katika hii category ya date. Sasa achana nayo kwa vile sisi tunahitaji kwenda kutengeneza date format yetu wenyewe. So utakuja katika custom. So katika custom utakuja hapa kuna sehemu ya kutype, utafuta kilichopo na utaandika. Mfano mimi nahitaji display mwezi kama hivi itoke January, lakini hii 2024 display yote isitoke herufi mbili tu za mwisho. Just ni kuja kuandika hapa MM ikimaanisha ni mwezi hiyo, unaziandika M3. Unaona hapa una herufi tatu za imesoma January. Umeona, ukiongeza herufi ya 4 inasoma mwezi mzima kamili January, lakini ukiweka herufi tatu inasoma Jan. Okay, kwa hiyo utaangalia mwenyewe unahitaji kuweka kama herufi zote mwezi wako uonekane, utafanya. Then utaweka dash, utaweka mwaka, na mwaka ukiweka y moja unaona imedisplay zile nambari mbili za mwisho. Ukiweka y mbili imedisplay nambari mbili za mwisho 2024. Ukiweka tatu tayari unaona full 2024. Kwa mimi ndo hii ambayo nilikuwa naihitaji. Kwa hiyo naweza kwenda kufanya nayo kazi hapa na nikaklik OK. Kama unahitaji na tarehe sasa iweze kutokea, unaweza kuweka day kama hivi, umeona, ukaweka dash ukapata kitu kama hicho. Kwa hiyo una uwezo wa kutengeneza format yako mwenyewe ukiwa na practice na kufanya mazoezi na kuona jinsi ambavyo tunaweza kucustom format yoyote ile wenyewe ambayo tunahitaji display katika date, basi utazoea na utakuwa mzuri katika format yoyote ambayo unahitaji kufanya nayo kazi, utaweza kuitengeneza mwenyewe. So click OK baada ya kuweza kufanya hivyo, na tayari unaona imeweza kubadilika sasa hivi imekuja January 2024 inaonekana full kama hivi. So simple like that. Kwa hiyo endelea kufuatilia YouTube channel yangu ili uweze kuendelea kujifunza zaidi kuhusiana na Microsoft Excel, vitu ambavyo unaweza kuvifanya. Leo sina la ziada, nilihitaji tuweze kukupitisha katika issue nzima ya dates katika Microsoft Excel, ikiwa ni value ambayo tutakuwa tukitumia mara kwa mara ndani ya spreadsheet zetu katika kujifunza kwetu Microsoft Excel. Kama una maoni, una maswali yoyote, kuna sehemu ya comment ya video hii hapo chini, unaweza kuniandikia na nikaweza kuyapitia, tukaweza kusaidiana kama kuna sehemu umekwama. So asante sana, tukutane wakati mwingine, tutakuja kujifunza kuhusiana na formula ndani ya Microsoft Excel. Asante.